Amesema sisi tunataka power. Kwa nyinyi watu wa Mount Kenya hamtaki power? Mnataka power hata nyinyi? Hata sisi watu wa Mount Kenya tunataka power. Wangapi wanasema sisi watu wa Mount Kenya sisi tunataka power? Asante sana, Bwana Yesu awabariki. Na kwa sababu mimi unasikia mtu anaanza sasa kutuambia ati kuna Mount Kenya East na kuna Mount Kenya West.
Ni ukabila.
Sisi hatutaki kujua mambo hiyo ya kugawanya watu wetu.
Hiyo ni ukabila hiyo.
Ile kitu imefanya sisi watu wa Mount Kenya tukae kwa serikali na tuweze kutengeneza serikali, tukatengeneza ya Mwai Kibaki, tukatengeneza ya Uhuru, na najua Mungu atatujalia huko mbele tutengeneze ingine, ni umoja wa watu wa Mount Kenya. Nyinyi mnataka Mount Kenya tukae pamoja ama tugawanyike?
Pamoja.
Si hiyo umoja ndio imetupea nguvu? Lakini mtu akisimama kutuambia sasa amegundua kuna East na kuna West, huyo mtu anatusaidia? Tunataka kuambia kila kiongozi wa hapa kwetu Mount Kenya awe mtu wa kutuweka pamoja, awe kiongozi wa kutuweka pamoja, ndio tuweze kusonga mbele, tusaidie rais, na rais akimaliza tuweze kutafuta serikali ingine. Ama mnataka sisi tuwe watu wa upinzani?
Hapana.
Lakini tukigawanyika tutaenda kwa upinzani, tukikaa pamoja tutakaa kwa serikali, na tukikaa pamoja tutaweza kuwa na maendeleo. Mnataka tukae pamoja?
Ndio hiyo.
Ndio sababu nimeambia hao watu, na naona mvua inataka kunyesha tena, sitaki kukaa sana. Ndio sababu nimeambia hao watu wanataka kutugawanya. Sisi hatutakubali lugha ya kutugawanya. Tunataka lugha ya kutuweka pamoja kama watu wote wa Mount Kenya, watu wa Kirinyaga, watu wa Meru, watu wa Tharaka, watu wa Embu, watu wa Murang'a, watu wa Nyeri, watu wa Kiambu na watu wote, hata wale wako diaspora, wale wako Rift Valley, wale wako Lamu na watu wetu wote mahali wako. Tunataka tukae pamoja kama jamii moja ya watu wa Mlima Kenya, ndio tuweze kuunga Rais William Ruto mkono, na tukimaliza na serikali ya William Ruto tuweze kutengeneza serikali ingine ambapo tutakuwa ndani na tutakuwa tumeongoza. Watu wetu tu mnataka tuwe ndani ama mnataka tuwe nje?
Ndani ya serikali.
Wangapi wananiambia wanataka tuwe ndani ya serikali?
Ndani, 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 ndani.
Na serikali yenye tunaunga mkono saa hii ni serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kama watu wa Mlima Kenya. Mumekubali tuunge mkono serikali ya William Ruto? Kwa nini?
Two term, two term.
Kwa nini nataka tuunge hiyo serikali mkono? Kwa sababu tutapata kusonga mbele, tutapata maendeleo.
Maendeleo bila break.
Na lakini tukikaa kwa upinzani, tuko tamu ya pili tunapea rais. Hiyo tamu ya pili tutakuwa tumekaa ngoja kidogo, alafu tuanze siasa ingine. Lakini tukianza kutoka saa hii, tuanze kutoka kwa serikali, itakaa muda mrefu sana kwa sisi kuwa kwa serikali. Mumekubali tukae kwa serikali? Wacha nione nikimalizia wangapi wanatupea rais na two term, two term, two term, two term, two term.
Two term. Two term. Two term.
Wacha tusalimie Rais William Ruto, salamu ya two term, two term, two term.
Two term.
Haya, najua kesho tutakuwa kanisa na nyinyi.